Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, this is a Thursday, a day for prayers.
Ni siku ya muhimu sana
It's a very important day indeed,
kwa sababu siku hii imechaguliwa ikawekwa kwa ajili ya watu wengine.
because this particular day was chosen and set for the sake of other people.
Tunakuja kuomba shida mbalimbali za watu tofauti tofauti, kesi,
We come and pray upon various problems from various people, cases,
vifungo, magonjwa, shida za kila aina.
be it any kind of judgment, all kind of diseases, all kind of problems.
Siku yake imewekwa leo.
The day is set to be today.
Hii si siku kwamba mtu ameenda kukaa
This doesn't mean that a day one has gone and sat down and amended his issues,
ametengeneza maneno yake, hata hana habari yoyote,
that he doesn't have any report with him.
lakini kwa maombi ya rehema mtu anapata haja yake kule aliko.
But by the prayers of mercy, one gets his desire wherever he is.
Kama ni kesi, kesi hiyo inaharibika.
Be it a case, it will be broken down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Magonjwa, anapona akiwa huko,
Diseases, he'll be healed wherever he is.
na kumbe ameombewa na yeye hakujua, maana ni mtu wake amefanya kutuma ujumbe,
Yet he has been prayed for, and he didn't know, because his own member has sent a request here for prayers.
anafanya kuona uzima umeingia.
He'll see the wellness coming unto him.
Maombi ya wenye haki.
The prayers of the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya wenye haki.
The prayers of the righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wenye haki kwa sababu hii, mwenye haki ni yule anafanya neno afurahi mtu mwingine, apate amani mtu mwingine, apone mtu mwingine.
They are righteous because the righteous one is one who does something, someone else to be happy, and someone else to get peace, and someone else to be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mwenye haki,
That is the righteous one.
anafanya bidii kitu hiki kimfae mtu mwingine.
He does the diligence for this matter to benefit someone else.
Yeye ni mwenye haki.
He is called the righteous.
Ndio Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
That's what the Bible says. The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Sasa ile bidii unaomba kana kwamba wewe ndiye mwenye ile shida,
Now your diligence, you do pray as if you are suffering in the problem.
unaomba kana kwamba wewe ndiye mwenye ile shida.
You pray as if you own the problem.
Hii ndio inaitwa bidii.
That is called the diligence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yuko mbali, lakini kwa hii bidii yako hapa anapona kule aliko.
One is very far, but by your diligence here, he'll be healed wherever he is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapata uzima, anapata amani.
He gets the wellness and gets peace.
Kama alikuwa hana kazi, anapata kazi.
If he didn't have a job, he gets a job.
Kama alikuwa na kesi, kesi ile Mungu anafanya,
If he had a case, the case God does.
unapata kibali kwa wale unaofanya kesi na wao.
You get a favor from those that have accused you.
Mungu anawapatanisha,
God will reconcile you together and gives you the grace.
anawapa mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitoka huko unatoka na amani.
When you come from there, you come out with peace, because God, there are people who have cried, and God heard and saved you.
Maana Mungu, kuna watu wamelia na yeye akasikia akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivi tumekuja tayari, mtumishi wa Mungu amepewa neno, amepewa neno la kutuambia.
Amen. Even right now we've come, already the servant of God has been given a word. He has been given a word to tell us.
Yeye akisimama hapa, kazi yake ni kuacha mdomo wake huru.
Whenever he stands here, his is to free his mouth.
Mungu yeye anampa utawala yule roho aliye ndani yake,
For God, he gives him the rulership upon the spirit in him
kutawala kila mtu hapo,
to rule everybody right here
kwenda kwa nafsi ya kila mtu hapo.
and moving to everybody's soul.
Maana yeye Mungu ndiye anajua huyo anasumbuka na ni kwa sababu gani, huyo anasumbuka na ni kwa sababu gani, yule anapata shida na ni kwa sababu gani.
Because it's God who knows you are suffering and what is the reason. This other person is suffering, what is the reason behind? One is suffering somewhere again, and what is the reason behind?
Mungu ndiye ajuaye, ndio ananena kwa nafsi ya kila mtu.
God knows everything. That's why he's speaking upon everyone's soul.
Utaona umekaa hapa miaka,
You'll see yourself here for years, but one day you'll come and see a reason and be surprised.
lakini siku moja utakuja uone neno hata ushangae. Uone miaka hii yote nimekaa hapa, mbona ile neno sikuliona?
You see all these years, I've stayed here. Why haven't I seen this case with me?
Ulikuwa hujajaliwa kusikia
You had not been enabled to hearken upon that matter.
juu ya neno hilo, mpaka Mungu akujalie, mpaka Mungu akujalie ndio upate ile fahamu.
It's until God enables you. It's until God enables you that's when you'll get the clarity or the understanding.
Na siku ile utakayopata fahamu ndio wokovu wako umeingia kwa jambo hilo.
And the day you'll get the clarity, That's when your salvation will come upon the same thing.
Ndio kuokoka ni kila siku.
Salvation is meant every day.
Tunaokoka kila siku.
We are saved every day.
Tunaokoka kila siku.
We are saved every day.
Na Mungu naye anafanya upya neno lake siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku, anafanya upya.
And God also makes His word new day by day. Day by day. Day by day. He makes it new.
Ndio hii inakufanya siku nyingine uje ukutane na neno ambapo wewe uliungama maneno yako mengi, lakini hilo neno limewekwa pembeni tu,
That's what makes you. Another day, you come and meet a word that you confessed a lot of your issues, but that matter was set somewhere.
linangoja siku yake, linangoja siku yake, na kabla hujatoka dunia hii litaletwa hilo neno ili upate kusamehewa, usiende nalo huko juu.
It's waiting for its due day and waiting for its due day. And before you leave this earth, it will be brought unto you clearly, that you may be forgiven, lest you go with the matter to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akwendi uchafu kule juu,
Nothing unclean goes to heaven.
kunaenda watu ambao walikuwa wachafu kisha wakatakaswa,
People go that they were unclean, then they were sanctified and went be clean.
wakaenda wakiwa weupe, wakaenda wakiwa wameoga
They went very clean washed.
na sabuni ya kule ni damu ya Yesu.
And the soap in heaven is the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu, yeye anene na sisi.
So this is a day of prayers. We give a chance early to the servant of God, him to speak with us.
Maneno yake ni maneno ya maana sana, yanatufaa, yanatusaidia, yanatusongeza mbele, maana yanatoka kwa Mungu Baba.
His words are very vital words this evening. They benefit us and helping us forward and moving us forward because they come from the Father God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uwe tayari mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno linakuja pale pale.
So be ready wherever you are. The word is forthcoming wherever you are. The word is coming wherever you are.
Kuwa tayari kupokea, kuwa tayari kusikiliza, maana yule asikilizaye ndiye afaidikaye.
You be ready to receive. Be ready to listen. Because one hearkening is the one who will benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu,
So welcome the servant of God.
unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
You talk to us and tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mmeshinda salama?
Did you have a good day?
Tusomee Mathayo 7:7 kuendelea.
Read for us Matthew chapter 7, verse 7 downwards.
Kuokoka ni wewe mwenyewe utafute.
Salvation, it's upon you to seek.
Ni baraka ni wewe uzitafute.
Be it blessings, it's upon you to seek around.
Una shida gani?
Whatever problem you have, be enabled to seek around.
Ni ujaliwe kutafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alimaliza kazi na akasema imekwisha.
The Lord Jesus finished up the work. And he said, it's finished.
Akasema njoni kwangu mpaka utafute.
He said, come unto me. It's until you seek.
Hauji wenyewe tu.
It doesn't come automatically or freely.
Wengi mnaishi watu wa kutafutiwa.
Many are living people seeking for you.
Tafutiwa.
People seeking for you.
Pastor akaombe yeye magoti, maana wewe umeenda mashauri.
The preacher to kneel down because you've done everything.
Sasa yeye aende akakuombee
So the preacher to go kneel and pray for you.
wewe. Kila simu umelala,
When you eat food, that is it, you go to sleep.
unakulia machozi kwa dhambi zako, kwa umasikini wako, kwa tabu zako.
You don't weep unless upon your sin, upon your poverty, upon your judgment.
Umewambia maneno yako pastor, yeye akaombe huko.
You dedicate to the pastor, him to pray wherever he is.
Wewe kila chapati umelala, hauji wokovu namna hiyo.
When you eat chapati, that is it, you go and sleep. Salvation doesn't come that way.
Pako ulilie Mungu.
It's until you cry to God.
Yesu alimwaga damu na akasema imekwisha, lakini atafutaye ndiye ataona na abishaye ndiye atafunguliwa.
Jesus shed the blood, and he said it's finished. But one seeking shall find, and one knocking shall be opened for.
Ni mwataka wengine wawabishie wao, mhubiri akubishie yeye, akutafutie yeye.
You want other people to knock for you. The preacher to knock for your sake and seek for you.
Mungu okoa dada yule na ndugu yule.
God save this sister and this brother.
Wewe mwenyewe umelala usingizi, utafuti, uombi.
But yourself, you're deep asleep. You don't seek, you don't pray.
Saa 9 uamuke ukatafuta Mungu.
At midnight, you don't wake up and see God.
Wasema pastor wako mtumishi yuko, sijui pastor yuko ataomba.
You say the preachers are there, the leaders there to pray.
Amen. Ndio maana mtaona shetani anawakalia.
Amen. That's why the devil is stamping on you every day.
Manyonge madogo tunayo na kushinda.
So many petty things are defeating you.
Wewe ndio uliambiwa ombeni, wewe omba utapata.
You are the one who was told to ask and pray.
Tafuta utaona. Bisheni mtafunguliwa. Akina nani?
Knock. Who are they?
Si wahubiri bisheni.
Not preachers to knock.
Wewe bisha.
You knock yourself.
Haya si waombaji ni hamtafuti.
Now you are not prayerful. You don't seek.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Sasa mnaishi migongoni kwa wengine.
Now you just live leaning on other people's back.
Imani ya mwingine ndio ikuokoe wewe sasa.
Somebody's faith to save you.
Kutafuta kwa mwingine ndio kukuokoe wewe sasa.
Someone to seek and save you.
Ndio utaona ni mwangaza kidogo unakuja, lakini
That's why you'll see some dim coming unto then it goes away.
Mungu anaangalia mtu huyu akufanya kutafutiwa huyu.
God is looking at you. One is seeking for you.
Mtu akufanya kuombewa, yeye mwenyewe hana mzigo na maisha yake.
One to be prayed for. You yourself, you don't feel a burden towards your own life.
Shida zake hana mzigo nayo kwamba aokoke nazo.
You don't feel a burden towards yourself.
Ni wengine waliewao machozi, lakini yeye mwenyewe hata chozi lake halitoki.
It's other people to shed tears for you. But yourself, your tear can't drop down.
Kivipi?
How does that happen?
Amen. Haya mashauri hayakuwekwa ili mtwike mizigo wahubiri, wakalie wao wewe umelala.
Amen. The counseling was said that to burden preachers, them to cry you deep asleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona wengi wamefika mahali wamekata tamaa, maana mwangaza uliangaza kidogo, lakini huna kutafuta kwako wewe mwenyewe.
That's why you'll see many have got to a point and fainted because the light came in dim, but you don't seek yourself.
Mungu akakaa kando.
Then God stayed aside.
Kinachookoa ni imani ya mtu, si ya mwingine.
What saves is your own faith, not anybody's faith.
Ndio Paulo anasema ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe, si kwa mhubiri wala kwa pastor wala.
That's why Paul says the faith you have, you should have it rich in your own soul, not to anybody.
Imani ulionayo uwe nayo wewe mwenyewe katika nafsi yako.
The faith you have, have it in your own soul.
Yesu alikufilia wewe na alisema aminie na aje atakaye, wewe si mhubiri.
Jesus died for you. And he said, whosoever will, let him come. You, not the preacher for you.
Hayatukufundishwa la Mungu mashauri kwamba ndio sasa mwe walegevu.
Now, we were not taught the word of God. Counseling now, you be reluctant in your own lives.
Amen. Ndio utaona mwenye madogo madogo anakaa kwa nini?
Amen. That's why you see so many petty things are staying for long.
Maana amekuwa kama ni parasites, chawa, kunguni.
Because now you behave like parasites, like bed bugs.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona shetani anapata nguvu.
That's why you see the devil is very strong to you.
Tusomee hapo.
Read for us.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good gifts, give good things to them that ask him. Therefore, all things whatsoever ye will that men should do unto you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets.
Kuokoka kwa kufanya kutafutiwa,
Salvation, people to seek for you,
kufunguliwa kwa kufanya kubishiwa.
and people to knock for you to be open.
Mwingine akubishie yeye, hodi ni nini?
Want to knock for you, okay.
Ni Yohana ndiye anataka kuingia, lakini wewe mwenyewe umesimama mlangoni hubishi.
John wants to come in, but yourself, you're standing at the door. You don't knock.
Na alisema bisheni mtafunguliwa.
And he said, you knock, he shall open for you.
Hodi wenyewe hapa.
Anybody here knocking?
Wataka mwingine akubishie yeye, pastor akubishie yeye.
You want one else to knock for you. The preacher to knock for your sake.
Hapana.
No, no, no.
Imani iliyo yako wewe.
Your own faith.
Mtu anaokolewa kwa imani yake, mtu anapona kwa imani yake, mtu anaokoka kwa imani yake, mtu anafunguka kwa imani yake, mtu anapata haki kwa utumishi wake.
One is saved by his own faith. One is healed by his own faith. One is saved by his own faith. One is delivered by his own faith. One will be justified by his own servitude.
Una kichache utumikie Mungu.
You have little, you serve God all the same.
Utakwatuka katika hali ngumu mpaka utie matendo,
For you to get out of a difficulty until you do an act, like yesterday I told you.
kama nilivyokuambia jana. Na anasema hivyo katika Biblia, kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali, na mali hizo ni nyingi kweli, lakini zina watu wasiojua haki.
And it says in the Bible, the little the righteous are is better than the riches of the wicked.
Utaitwa mwenye haki kwa unapojaliwa kuwa mwaminifu na kile kidogo chako kile, Mungu atakuinua katika umaskini.
You will be called righteous whenever enabled to be faithful with the little you have. God will uplift you from the poverty level.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe mawazo yako una mawazo ya kupewa kila saa tu, kufanyiwa, kufanyiwa, havitakuokoa.
But you think of being provided for, being provided for. It won't save you.
Uwe na njaa na uanze na kile kidogo, utaitwa mwenye haki.
Be hungry and start with the little. You'll be called the righteous.
Kidogo alichonacho mwenye haki.
The little the righteous have.
Kumbe mwenye kidogo anaitwa mwenye haki.
The one with the little is called the righteous.
Atenda ni kidogo kweli, lakini ametenda, unaitwa mwenye haki.
Little, but it does something.
Ni 100 lakini umetoa zako, unaitwa mwenye haki.
100 shillings, but you give tithe, you're called the righteous.
Ni 50 kweli ndio ulionayo, lakini unapotenda kwa Mungu unaitwa mwenye haki.
50 shillings truly, what you have. But whenever you do something to God, you're called to be the righteous.
Mungu anasema mwenye haki wangu ndio yule pale,
God says you are my righteous wherever you are.
na ana njaa, na ana njia zimefungika, wacha nimuokoe pale.
And is hungry. And his ways are blocked. Let me save him in this area.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema mahali pengine aliye nacho ataongezewa.
And he says in one area, one with something shall be increased.
Wewe wataka uongezewe, una kipi?
You want to be increased for what do you have?
Ni kipi ulicho nacho?
What do you have with you?
Wanaongezewa ni walio nacho.
Those increased are those with something.
Lakini wasema wewe sina, hata ulicho nacho utanyang'anywa.
But you say, I don't have. Even the little you have shall be taken away from you.
Maana yake mtendaji, unapotenda kitu kwa Mungu unasema mimi ninacho.
That means the doer. Whenever you do something to God, you say, I have something with me.
Ukitoa 50 unasema mimi nina pesa.
When you give 50 shillings, you say, I have money with me.
Unamwambia Mungu mimi ninazo na nina imani ya kutumikia.
You tell God, I have money with me. And I believe in serving you.
Anafungua milango huko.
He'll open more doors for you.
Aliye nacho una kipi ili uongezewe?
One with something. What do you have for you to be increased for?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaposamehe mtu na amekukosa na kukosa vya kwani uwe na vita.
Whenever you forgive someone, he has seriously wronged you for you to fight.
Wewe unamwambia Mungu mimi nina uwezo wa kusamehe mtu,
Normally you tell God, I have the power to forgive someone. Then you'll be added more.
unaongezewa nguvu, maana unacho.
Because you have something with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila kaneno kamekukwaza, kila kaneno kadogo kamekukwaza, huna chochote kile, upewe nini tena?
But every petty thing you offended, petty things you offended, you don't have anything. What should you be given more?
Lakini Mungu anakushangaa, oh, ametukanwa namna ile,
But God is surprised with you again. You've been insulted so majorly and dismayed very desperately.
amefedheheshwa namna ile, tena ameachilia, hakuregesha mabaya.
Again, you let it go. You did revile back.
Oh, ndani ya moyo wake mnakutaka kusamehe, muna nia, anacho.
Fine. In his heart, he's willing to forgive. You have a mind with you. You have something with you.
Mungu anaona kuna kitu hapo, anakuongezea uwezo.
God is seeing something in you. He'll add you more.
Kesho utafanyiwa kubwa na usamehe, na hatuwezi wenyewe, Yesu ndiye anatuwezesha.
Tomorrow big things will be done unto you, then he'll forgive. And we can't without him, Jesus.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio wengi watu wa kushughulikiwa ni
That's why many attended to and served.
shughulikiwa, akili zako zina ringi tu, nikipungukiwa pale, nikipata shida ile nitaenda kule, nitaenda kule.
Being served. You're just thinking in your mind, once I get this problem, I'll go to this end and this person.
Huna mawazo angaa Mungu nifanyie mlango, nifanyie.
You don't think at least God to make a way for you.
Mungu haoni watafuta angaa.
God to see at least seeking around.
Anaona wametegemea pale, wametegemea pale.
He's seeing you depending from this person and this other person.
Umtegemee yeye, unategemea yule, unategemea mwana wa ndugu yangu, sijui baba mdogo.
You don't depend on him, God. You depend on your brother's son, I don't know, your uncle's child.
Yaani akili zako umetegemea Mungu.
You know, you only lean your understanding.
Utegemee Mungu, unategemea mtu.
You depend on someone, not God.
Dada yule, ndugu yule, dada yule, ndugu.
This sister, that brother, this sister here.
Basi utaona milango haifunguki kwako.
So doors won't open for you.
Lakini Mungu akuona umemtegemea yeye, na mtu ambaye amemtegemea Mungu utaona naye anajifunza kile chake kidogo kutenda kitu kwake yeye.
But God to see you depending on him. And one has depended on God, you'll see him learning with the little he hath, doing something to God.
Maana tegemeo lake ni Mungu.
Because he depends on God.
Alafu Mungu anafungua njia.
Then God makes a way out.
Lakini fahamu zako wewe zimetegemea watu, si Mungu.
But all your understanding depending on people, not God.
Na kinasema amtegemee mwanadamu kuwa kinga amelaniwa.
And it says one depending on a by being is, that's why to you it's a curse, you depend on people.
Ndio maana kwako inakuwa laana saa yote. Amtegemee mwanadamu kuwa kinga amelaniwa.
One depending on one man being is cursed.
Mawazo yako wewe ni ndugu yule, dada yule, sijui nani.
You only think of this brother, this sister.
Umetegemea wanadamu, si Mungu.
So you depend on human beings, not God.
Ndio utaona njia zako zinakuwa ngumu.
That's why your ways are so difficult.
Hata Mungu angefanya mlango hafanyi, maana hujamtegemea yeye.
God would have made a way, but he can't make because you don't depend on him.
Anaona umetegemea dada yako maana ana kazi.
He's seeing you depending on your sister because she's employed.
Umetegemea mwana wa ndugu yako maana yuko Nairobi.
You depend on your uncle's child because he's in Nairobi.
Sasa Mungu anakuacha.
So God will leave you go.
Ile milango ambayo angefungua hafungui.
The ways would have opened for you, he won't open for you.
Na ambaye ametegemea Mungu anamuomba
And one depending on God, he prays unto him.
Mungu niokoe bwana.
God save me.
Wewe ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini.
You said will uplift the weak from the dunghill.
Nisamehe kile kimefanya hata na mashaka haya, hata nina uzito huu.
Forgive me what is causing all these problems. I have this burden with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona umejaa uchungu, kulaumu watu, watu hawanioni, maana umewategemea wao, hujategemea Mungu.
That's why you see yourself bitter to people. You feel people don't see you because you depend on them to serve.
Aliyetegemea Mungu alaumu watu, anajua sijapata, wakati wa Mungu haujafika,
One depending on God doesn't blame people. He knows I've not got it. God's time has not come to me.
anamuomba yeye na kutafuta kushauriwa.
He prays to God and seeking to be counseled.
Jambo ni gumu, anaenda kushauriwa, ataokokaje?
Something difficult, he'll go and seek solution. How shall he be saved?
Na chuo kinasema mtu mwenye mashauri mengi, mji wenye mashauri mengi huo hautaanguka.
And the Bible says, one with many counselings, one with many counselings, the home won't be destroyed.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa wingi wa mashauri wokovu huja.
But plenty of counseling, salvation normally comes.
Mungu akuone watafuta.
God to see you seeking.
Una maisha magumu, watafuta.
In difficulties you're seeking, Pastor, what should I do here?
Pastor, nifanyeje? Pata ufalme wa mbinguni.
That I attain the kingdom of heaven.
Na wewe watafuta hivyo, lakini si kama yule rafiki yetu wa Bibiliani yule.
Then seek that way, not like that friend in the Bible.
Anaenda huku amejihesabu haki.
He went justifying himself.
Lakini waenda huku umekubali wewe ni mwenye dhambi.
But you go accepting your sinner.
Umekubali hujajua kitu.
You've accepted you know nothing.
Huoni umetenda kitu.
You don't see you've done something.
Huoni umefanya kitu.
You don't see you've done anything.
Watakaofundishwa ni lipi la Yesu la kufanya.
You want to be taught what else of Jesus to do.
Huendi huku waona umejua.
You don't go feeling you know anything at all.
Waenda huku wajiona sijajua.
You go feeling you know nothing.
Ndio ukiambiwa leo la kufanya utalishika.
That's when you'll be told what to do. You'll be taking positively.
Mwe watu wa kujitafutia.
Be people who seek for yourselves.
Kinachookoa mtu ni imani yake yeye mwenyewe.
What can save you is your own faith.
Haleluya. Lakini mawazo yako yametegemea watu,
Hallelujah. But you only think and depend on people.
umetegemea wandugu, tegemea wadada, na mama yangu ana uwezo, na ndugu yangu ana uwezo, na mwana wa mjomba ana uwezo.
You depend on brethren. You depend on sisters. And my mother has a lot with her. My brother too is rich somewhere. And my uncle's child has the capacity.
Hata yeye naye atachoka siku nyingine, atachoka.
He'll also be tired one given day. He'll be tired.
Ndio mtu ambaye hajategemea Mungu,
That's why one who doesn't belong to God, doesn't depend on God, is blaming, murmuring a lot on him.
manunguniko ndio mengi, malaumu ndio mengi.
Blaming and murmuring in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujaliwe fahamu zako ziamke.
That's why be enabled to sober your understanding.
Yesu alimaliza kazi, Bwana Yesu, lakini wale watakao, wale watafutao
Jesus finished up the work. But to those who will, those who are seeking,
ndio watamuona,
are the ones who will find him.
si wale watafutao, wale wabishao, wale waombao ndio wataona,
Those who are seeking and those who knock and those who ask are the ones who will find.
si wale waombe wao.
Not those who are prayed for.
Wale waombao, ombeni mtapata,
Those who do pray themselves. Ask, you shall be given.
si ombeweni mtapata, ombeni mtapata.
Not to be prayed for, then you receive. You ask, you shall be given.
Haya, wewe uombe hata.
Now you don't ask or pray.
Hasemi mtaombewa mtapata, kinasema ombeni mtapata.
He doesn't say you shall be prayed for and receive. It says ask, you shall be given.
Wewe omba utapata, si endeni mkaombewe mpate.
You to pray, you shall receive. Not go be prayed for then receive.
Ombeni mtapata.
Ask, you shall be given.
Wewe
You yourself.
haya uombi sasa, wataka wapewe nini?
Now you don't ask. How do you want to be given something?
Mimi sijui haja za mtu.
I don't know anybody's desires.
Nitaniambia ile moja, naomba mimi mgongo unauma, lakini una mengi nataka wewe mwenyewe uombe sasa.
You'll tell me one or two issues, but you have a law that you pray for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kwa humu mshangae na Mungu yule tuliyemuona tangu siku za baba missionary na mjumbe na mchungaji na mtumishi, mbona leo walikuwa wakituombea, mkabaki na maombi yao yalifanya kazi, lakini si yako wewe, ni ya mwingine.
That's why you can be here and be surprised. And the God whom we saw from the era of the founder and the leaders who came forth, okay, fine, they used to pray for us. Then you stayed with their prayers. They worked, but not for yourself. Upon you yourself by somebody's faith.
Uliokoka kwa imani ya mwingine, ulipona kwa imani ya mwingine, ulipata baraka kwa imani kwa mwingine kukulilia yule rimba yule, Mungu muokoe, lakini si wewe mwenyewe unayeomba.
You are healed by someone's faith. You got blessings upon one crying for you. Oh, God save him. But not yourself praying.
Ubebwe na hata mama naye abeba mtoto mpaka hata anamtafuna amejaa meno mpaka anatafuta anatafuna kuwa mgongoni, anafungua ile nguo, anguka huko,
You know, a mother can carry a child full of teeth and chewing things. You know, your mother can drop you down.
anguka huko chini.
Your mother can't carry you all that long.
Ndio tembea mwenyewe.
Your mother carrying you all that long. She'll tell you walk on your own.
Hata umekuwa na miguu ya kutembea kubebe saa yote.
In fact, you can walk, but I carry all day.
Watoto wengine wanatembea barabarani anaanguka hati na mama ana mwingine mgongoni, yeye kaa hapo, mara anaondoka mbio, anamfuata, kaa huko.
Some children normally walk on the road, then fall down. And the mother has another child on the back. Fine, cry and stay there. At time he'll get up and run to the mother. You stay there.
Huwaona mimi humu njiani.
I normally see them on the roads.
Mtu ana miguu yake, anataka bebwe yeye.
One can walk. Now he wants to be carried, sitting down.
Ati anakaa ndio mama amuinue.
He'll sit down on the road for the mother to carry.
Oh, haya kaa hapa.
Fine, you sit and stay there.
Ukiona mama anaenda, unaona ameruka mbio.
You'll see the mother moving, then the child will get up and follow the mother first.
Yeah. Ameokoka.
He has been saved.
Pana.
No, no, no.
Mwe waombaji.
Be prayerful.
Mnakosa baraka nyingi.
You miss so many blessings.
Na Mungu anataka tufanyie mengi, lakini hamuombi.
And God wants to do a lot, but now you don't pray.
Hamuombi.
You don't pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukipigia simu mhubiri atakuambia hilo moja hilo.
When you call a preacher, he'll pray upon one matter.
Lakini haya mengi yako yaliyosimama nyumbani mwako, maishani mwako, haja zako nyingi hizi,
But you have a lot in your home, in your own life. You have so many desires you have.
Mungu atakutimiziaje?
How will God fulfill for you?
Na haoni watafuta, haoni wataka.
And he doesn't see you willing or seeking around.
Hasemi wahubiri ombeni, wala hasemi ombeweni mpate,
He doesn't say preachers to pray for. Neither does he say be prayed for that you receive.
hasemi tafutiweni mpate.
He doesn't say people to seek for you and receive.
Anasema wewe tafuta utapata,
He says you seek, you shall find. And you pray, you shall be given.
omba utapata, tafuta utaona, bisheni mtafunguliwa.
Ask, you shall be given. Seek, you shall find. And knock, knock ye, he'll open for you.
Wake na nani?
Are they?
Wewe uaminie na mimi niaminie.
It's you who believes, and I who does believe.
Wewe utakambishiwe kwa nini?
Now you want to be knocked for why?
Haleluya. Na kinasema chuo, ishara zinafuatana na wale waaminio.
Hallelujah. And the Bible says, the signs will follow those who believe.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, si zinafuatana na mapasita.
These signs will follow them who believe. Not the preachers.
Wewe uaminie kwamba Yesu ni Bwana na alimaliza kazi, alifuta hatia ya dhambi zangu.
You who does believe that Jesus is the Lord. And he finished up the work. He remitted the writing of ordinances of my sins.
Unamwendea kwa imani, unaungama kwa imani, ukiamini Yesu amechukua dhambi yangu.
You go unto him by faith. You profess by faith, believing Jesus has taken away.
Damu yake inaosha dhambi yote, damu yake inaosha dhambi zote, damu ya Yesu inaosha dhambi yote ya mwanadamu.
His blood cleanses all the sins. His blood cleanses all the sins. The blood of Jesus cleanses all the sins.
Lakini uamini.
But you have to believe.
Hata shida imesimama, unaamini dhambi zangu Yesu amechukua.
A problem stuck, but you believe Jesus took away my sins.
Umetubu, unaamini amechukua.
You've repented. You believe he has taken away.
Hata shida iko pale, unaamini amechukua.
Even if the problem is still there, you still believe he has taken away.
Usiangalie hiyo shida.
Don't look at the problem here.
Hakika imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, una hakika nayo yamefanyika.
Certainty. Faith is an evidence of things not seen. You are certain they've happened.
Ile hakika ya moyo wako, ile tumaini la moyo wako, hata dhiki iko pale, hakika ya moyo wako.
The certainty in your heart and the hope in your heart. Even if the problem is there, the certainty in your heart.
Juzi mkaza mwana wangu alipata mtoto.
The other day, my daughter-in-law got a child.
Kimwangalia ni kama mnyonge mnyonge, lakini imani yake
Looking at her, she was kind weak. But her faith,
hata hakupiga simu kwa.
she didn't even call.
Mimi natoka hapa lunch naenda nyumbani tarehe 1 juzi.
I was leaving here going for lunch. That was fast.
Naona mama nafunga, unaenda wapi? Naenda huko.
I saw my wife parking. Where are you going?
Naenda huko Ngala huko.
I'm going to Ngala.
Kuna nini?
What is there?
Nimepata mzukuru.
We've got a grandchild. Okay.
Uchungu umeanza saa ngapi?
When did the labor start?
Ameleta tu hivi mchana tayari.
She just called noon.
Tukamtuma mama mwake Mwanza akaenda, tayari ampiga simu.
Now, they already have a kid right now.
Imani yake.
Her own faith.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Hakuna cha simu, sijui kuna nini.
There was no phone call. I don't know what is happening this side.
Sema ni imani yake mwenyewe.
I said that is her own faith.
Na mimba alisema ni nzito, nzito.
But at times you say the pregnancy is too heavy.
Mkunga akaangalia akasema, yaweza kuwa ni wawili hapa ndani.
The midwife thought maybe there are two.
Sasa tukasema na mama watoto, kama ameambiwa yaweza kuwa ni wawili, sije akatishika.
But we say it again. If maybe they've told her there are two, less she's scared.
Sasa siku mbili hazikuisha, ameenda kuangaliwa, mtoto amezaliwa na afya nyingi.
Before 2 days, she gave birth. Very healthy child.
Hai.
Okay.
Imani yake mwenyewe basi,
Her own faith.
si ya mhubiri, si ya nani, mwenyewe imani yake.
Not the preacher's faith, but her own faith.
Aliamini mwenyewe, mimi nitapata mtoto kwa njia hii.
She believed, I'll get a child in a peaceful way.
Kaamini Mungu wa mwanzilishi.
She believed in God of the founder.
Haya, ndeni.
Now, there she is.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Tusomee Mithali 11.
Read for us Proverbs 11.
Hata kama una maneno yamesakama namna gani, lakini kuna neno kushauriwa.
Even if you have issues so intensive, but there's a word being cancelled.
Kushauriwa kuhusu kujihesabia haki.
Not justifying yourself.
Na chuo kinasema pasipo mashauri mengi, pasipo mashauri taifa huanguka, lakini kwa wingi wa washauri wokovu unakuja.
And the Bible says without many counselings, normally a nation will fall. But in the plenty of counseling, salvation comes.
Mimi nilikuwa na mizigo mingi, tabu nyingi, lakini Kwa wingi wa kushauriwa.
I had a lot of burden with me. So many problems. But in plenty of counseling, dear, for me here, I have this problem here.
Jamani mimi hapa, jamani mimi hapa, jamani mimi tabu hizi, mimi na laana hizi, mimi na mawazo haya, mimi na kupinga huko, sitaki, lakini naona roho inanisukuma huko.
For me, these issues with me, I have these curses with me. I'm thinking of this. I'm opposing this way. I don't want, but I'm forced to oppose.
Mashauri mengi, taifa lisilo na mashauri linaanguka, lakini mwingi wa mashauri unaleta wokovu.
Many counselings. A nation without counseling will fall down. But plenty of counseling will bring salvation.
Wengine wako humu mwaka enda mwaka rudi, wako humu mingi.
Many are here years and years and years, just here.
Ukiangalia ni tabu, hakuna wema unashuhudiwa hapo.
When you look at them, they're suffering. Nothing good is testified to this person.
Ukiangalia na mtu huyu, hii shida alionayo hii.
When you look at this person, seriously, the problem he has here.
Ukiangalia wengine wako,
When you look at some of them,
bwana hata hatafuti.
why doesn't he seek at least?
Hata umuone anga mimi na dhiki hii, mimi na haja na hiki.
At least you see him complaining of a certain issue. I desire this in my life.
Amekubali shida hiyo anayo.
He has accepted to embrace the problem. Okay.
Wokovu mpaka utafute.
It's until you seek salvation.
Somee 11:14.
Read for us Proverbs 11:14.
Mithali.
Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors there is safety.
Pasipo mashauri taifa litaanguka.
Without any counsel, these people will fall.
Hata muji ili usimame ni watu hawana mashauri.
Even a home, for a home to be established, people have counsels.
Lakini mji wazee wakiamka kila mmoja na panga lake anaenda shambani.
But a home, whenever you wake up, everybody does his way.
Hawana angaa kuweka vichwa pamoja.
They don't at least put their heads together to think in common.
Kutajaa maovu mengi mji huu.
So many evil things will happen in this home.
Wengine watajifunga kamba huko.
Some will strangle themselves in petty things that you would have solved very easily.
Na maneno madogo ambayo hata wangeokolewa nayo. Mwingine alikwazwa na mke mwenzake,
Maybe one was offended by her co-wife.
hata anawaza kujinyonga.
She's thinking of strangling herself.
Tamuona amejitenga tenga na wenzake tu.
You'll see her single, her she's not happy with other fellows.
Hana furaha na wenzake, na sivyo ilivyo.
And that's not the case.
Lakini wazee wa mji wakiamka ndio hao wameenda.
But when the parents wake up, that is it. They take the way.
Hawana angaa na mkazamwana yule.
They don't at least ask about this daughter-in-law.
Mbona siku hizi hatumuone akishirikiana na wenzake angaa?
Why don't we see her at least having membership?
Alikuwa akishikamana na wenzake wakienda sokoni, leo ni peke yake peke yake.
They used to live in a team, but now she's just alone.
Alikuwa akishikana na wenzake wakienda shambani, leo anangoja wote wameenda, ndio yeye anashika kikapu chake anaenda.
They used to work together, but now today the rest are gone. Now she goes behind them.
Ana maneno gani fiche huyu?
What is happening hidden in her?
Mbona hana mazungumzo na wenzake?
Why is she not interacting with the other fellows?
Alikuwa akienda mtoni na wenzake kuchota maji, leo yeye ni peke yake peke yake, ana nini?
She used to go to the river with her fellows, at least to fetch water. Today she's just alone. What is happening here?
Kumbe mtu amezongwa na shetani, anamwambia wewe mji huu hutakikani.
Yet one is depressed. And the devil tells her, you don't supposed to stay in this home.
Mbona shemegi fulani alikutukana na mama vyao hasemi kitu?
Why this in-law insult you? The mother-in-law is not talking anything upon that.
Mbona hata hamkanyi? Akamwambia mbona ulitukana mke wa mwenzako?
Why doesn't the mother-in-law stop her from doing that?
Na pengine hata mama vyao hajui hilo.
Maybe the mother-in-law doesn't know that issue.
Mbona hata hawamneneshi?
Why don't they speak unto that person?
Mbona hata hawazungumzi naye?
Why don't they interrogate him?
Kuonyesha ni mimi hawanitaki.
Showing they don't want me to stay here.
Basi nina maana gani mji huu?
No, what worth do I have in this home here?
Hai, unaona mtu ndio huyo ameangikwa msalabani.
Then you'll see one strangling herself.
Ni nini?
What is happening here?
Ni maneno ambayo alionekana peke yake peke yake, lakini hakuna aliyejali kuuliza.
These are issues. She was seen just alone, but there's nobody who cared to ask.
Mji usio na mashauri huu.
A home without a counsel here.
Angaa mwiteni Nyanya Mariamu, he, ita yule mkazamwana, mbona siku hizi hatumuone akichangamka na mwenzake?
At least call her. Hey, Mary's, call your daughter-in-law here. She's behaving so funny in the society here. Okay.
Pengine angeitwa angesema
Maybe you should have been called and say,
shemegi fulani juzi aligombanisha, akaniambia mimi sina maana.
this in-law wrangled with me the other time and told me I'm totally nothing in this home.
Nasema ndugu yake alioa mke mpumbavu.
He says his brother married a very foolish woman.
Angaa angefundishwa.
She would have been taught and told, don't you know Mary here?
Kwani humjui huyo Mariamu? Mariamu si unamjua ufyolea kila mtu hapa.
Don't you know Mary, how she speaks very negative?
Basi Mariamu leo amekuwa mgeni kwako, hata wakosa kula, wakosa amani na wenzako.
So today Mary is new to you. That you even fail to eat, you don't have peace with other people.
Huyo Mariamu ni mgeni kwako, hujamuona akifyolea wengine hapa waziwazi, hata ndugu zake uone akiwafyolea.
Is Mary a new person to you? Haven't you seen her talking negative to other people? Don't you see her talking negative to her own siblings?
Hata leo wakosa kula kwa sababu yake yeye.
That today you failed to eat because of her.
No, anasema ni jeri.
She'll say, okay, fine.
Fahamu zinamjia na ni kweli, nawe mimi ni mjinga kweli.
Oh, okay, now, okay, thank you for that.
Anaokoka.
She'll be saved.
Maana mji umekuwa na mashauri.
Because a home has a counseling now.
Haya, wewe mongofu usiye na mashauri na mtu.
Now for you who is saved, no counseling.
Unaona, fikiri shetani akipata nafasi, shetani akipata nafasi ndani ya mtu
You think when the devil gets a chance in somebody, he'll accelerate.
anakanyaga kile hujapata, hakikisha hutapata kabisa, maana anajua ukifaulu Mungu atatukuzwa.
What you've not got, he'll make sure you never get it. Because he knows once you succeed, God will be glorified.
Sasa huwezi kumshinda ufalme wa mbinguni.
Now you can't overcome him. The kingdom of heaven, from the days of John the Baptist, is obtained by power.
Tangu Yohana Mbatizaji unapatikana kwa ndigi, na ni wenye ndigi ndio wanaoshinda.
And it's those who are strong will inherit.
Mpaka nguvu, mieleka.
It's until tenacity and salvation is out of wrestling.
Kuokoka ni mieleka. Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye akipata mahali ni kunyonga kazi yake,
Because when the devil gets a place, he'll strangle everything down.
mpaka ukae kwa la Mungu.
It's until you abide in the word of God.
Ndio anatusomee tena
That's it. Read for us again the same.
mashauri, mashauri
Counseling at least.
hayakuwekwa bure.
They were not set in vain.
Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Where no counsel is, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety.
Pasipo mashauri taifa huanguka.
Where no counseling is, people will fall.
Ndio weza kuona unakuanguka kwingi,
You can see you're falling a lot.
njia zako nyingi zina giza,
So many ways of yours are dark because you don't have any counseling.
maana huna shauri na mtu. Shetani amekulemea, umenyamaza.
The devil's burdened you, you're just quiet.
Mawazo yamekulemea, umenyamaza.
Thoughts are depressing you, but you're quiet.
Mimi nilikuwa nashinda humu, hata ni ndoto zenyewe ndoto.
I used to stay here for counseling, even dreams.
Nashinda na mapasta humu.
I stay with preachers here.
Mbona mimi nimeota nimeenda bichi na Msomali, nimeenda bichi na mzungu, nimeenda bichi na mtu mweupe Mwarabu, nimeenda bichi sijui na kabila gani.
Why have I dreamed? I've gone to the beach with a Somali lady. I've gone to the beach with a light lady. I've gone to the beach with an Arabian lady. I've gone to the beach, I don't know with what tribe.
Mimi ni mzinifu.
I'm adulterers.
Mimi siku moja nikamwambia kanisa ile ya Eli,
One day I told him, during our first L church, I told him right there,
nikamwambia pale amekuja pole pole, kamwambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
missionary came slowly here. I told him, praise God. Praise God so much.
Kamwambia mimi ni mzinifu sana.
I told him I'm so adulterous.
Na alikuwa ameanza kunituma kushuhudia.
And he had started sending me to testify.
Sijaamua kuhubiri, lakini hata nangoja majibu yangu ya O level.
I had not started to preach. I was waiting for my O-level results.
Sitaki kishetani.
I didn't want the satanic element in me.
Laana imenizonga ya mawazo machafu,
The curse had depressed me, evil thoughts.
lakini sitaki.
But I didn't want again.
Lakini kwa mashauri mengi nikaokolewa.
But by many counseling, I was saved.
Nikamwambia hapa njiani pale amekuja kona ile ya kanisa.
I told him, right here, he had come at the end of the first church.
Nikamwambia mimi ni mzinifu sana.
I told him I'm so adulterous.
Kamuona ameshangaa, ni nini ndugu?
I looked at him so shocked. What is it?
Maana aliwaza mwana wa watu huyu tunamtuma kushuhudia huko.
Because he thought this boy here, we send him to evangelize outside there.
Ulizini wapi ndugu?
Where did you commit adultery?
Huko tunakutuma? Hapana.
Is it why we send you? No.
Nikilala usiku.
When I sleep at night.
Oh, kilala usiku.
Okay, so when you sleep at night, I dream I've gone to the beach with the light skin, the black ones.
Naota nimeenda bichi. Na weupe na weusi. Oh.
Okay.
Unaota hivyo?
So you dream so fine.
Akanambia ukiota hivyo saa 9 za usiku, ukiamuka kwa rumu yako unamuona yuko hapo kwa rumu?
He told me, when you dream that way at 3 at night, when you wake up in your chamber, do you see her?
Ah, simuoni.
I don't see her.
Nakuuliza, umeota umeenda beach, ukiamuka unamuona kwa rumu yako?
I'm asking you. Fine, you've dreamt you've gone to the beach. When you wake up, do you see the lady next to you?
Ah, niko peke yangu.
I'm just alone.
Ndugu, naamini uongo wa shetani.
Brother, you believe in the devil's lies.
Unaamini uongo.
You believe in lies.
Pepo anakuambia umezini. Yuko wapi hapa?
The devil tells you adulterers, where is he?
Mwambie pepo muongo, mimi niko peke yangu, umeshindwa kwa jina la Yesu.
Tell the devil you're a liar. I'm just alone. You've been defeated in the name of Jesus here.
Rudi kulala.
Go back and sleep.
Ukifadhaika basi anajua yeye huyo ameniamini huyo.
When you're broken down, then the devil knows you've believed in him.
Na kuuliza unampa, unamuona na simuoni.
I'm asking you, do you see the lady? No, I don't see her.
Maana umuonayo utampa sukari, mwambie nipikie chai.
Because when you see, you'll give the sugar and tell her, make me some tea.
Wewe huo unamuona asimuoni basi.
Do you normally see her? I don't see her.
Akanambia unaamini uongo.
He told me you believe in lies.
Na ni kwa sababu siku moja alikuotesha hivyo na hukupinga ukakubali kweli ni mzinifu.
And it's because he made you dream that way one day. And you didn't oppose, you accepted your adulterers.
Ndio anakuja kwa rafiki yake, maana ulimwamini siku moja hukumpinga.
That's why he's coming to his friend, because you believed in him one day. You didn't resist the devil.
Haya, kutoka leo mpinge.
Now from today, you resist the devil.
Aidha alikuja siku moja na hukupinga, ndio maana anakuja kwao alikokaribishwa.
Either he came one day and you didn't resist. That's why he's coming to where he was welcome.
Alipokuona umefadhaika, unaamini kweli mimi ni mzinifu na ni ndoto tu.
When he saw you dismayed, I dreamt.
Sasa yeye anakuja kwa rafiki yake.
Now he comes to his friend.
Au wewe ni mtu wa mawazo machafu.
Or maybe you're one of evil thoughts.
Uchunguzaye mambo mawili.
Check on these two matters.
Ndoto huja mara nyingine kwa mawazo ya mtu, kwa maneno mengi ya mtu.
Normally dreams come because of your own evil thoughts.
Mawazo yako na mafikira zako unafikiria.
Your own thoughts and how you meditate.
Waweza kuona mtu usiku anacheka, he, he.
You can see one at night laughing alone.
Hata nyuta zinamtoka na amelala, he, he.
In fact, with the foam coming out, it is asleep.
Ameshinda kuwaza maneno ya kuchekesha, au ameshinda vikao vya maneno ya kuchekesha.
He stayed thinking of laughter. Maybe he stayed in the joints of laughter.
Hata ameenda kulala huko anawaza
In fact, he has gone to sleep, but now he's still thinking of what Mangale taught.
na yule Johana maneno yale ambayo amezungumza, hata anaenda kulala huko anacheka kule moyoni, kweli.
He's going to sleep, but still laughing in his heart.
Ataona kule usingizini ndio yuko kwa vichekesho.
In the sleep now, he'll be seeing the laughter industry.
Na mwingine amewaza kuchukia watu, amewaza fulani ananichokoza mimi, nitashika panga siku moja nimkate, wananichezea, kwani mimi ni vile tu niko peke yangu.
And one has thought of hating people. He has thought one is provoking me. I'll take a sword one day and cut him. They are joking with me. Am I this person to be joked?
Mtu ambaye amejaa kuchukia watu ndio utaona akilala anabeba maiti,
One who is full of hating people. You'll see when he's sleeping, he's carrying a corpse.
au analala anachinja watu.
Or maybe sleeping, slaughtering people.
Hata ukilala naye karibu anakwambia, anakushika.
When you sleep next to him, he can hold you very strong and shake you.
Unaona atafuna watu usiku.
You can see him chewing people at night.
Ndio mwambie wewe amuka, ni nini kwani?
Now, when you get him up, he'll be shocked again.
Maana ni mtu fahamu zake anashindana vita moyoni.
Because this one, he stays fighting in his heart.
Ndoto huja kwa maneno mengi ya mtu.
Dreams come because of your own issues in your heart.
Akaniambia hayo mawili haya.
Now he told me those two issues.
Yakawa yote mawili ni yangu.
All belong to me.
Mtu wa mawazo machafu, tena sikupinga.
One of evil thoughts. Again, I didn't resist the devil.
Nafundishwa hivyo kwa nini?
I'm taught why I didn't keep quiet.
Sikunyamaza, nilisema kweli yangu.
I spoke my truth.
Mji wangu huu sifichi maneno ya fiche.
My home here, I don't hide anything confident.
Nilikuwa mtu wa mashauri mengi.
I was one of many counseling.
Wingi wa mashauri ukaleta wokovu kwa mji wangu huu.
Plenty of counseling brought salvation to me.
Mji ni wewe.
A home is you.
Wasema watu wakijua wataniambiaje?
You say when people know, what will they tell me?
Mji ni wewe, huo roho yako hapo ndio mji wako huo.
The home is your heart.
Nikaokolewa na mawazo hayo.
I was saved from evil thoughts.
Nikaenda kwa mhubiri nikamwambia, mimi ni mtu wa mawazo machafu haya.
I went to the preacher and told him now, I'm one of evil thoughts here.
Tena sikupinga shetani.
Again, I didn't resist the devil.
Na mawazo machafu haya hayaanzi hapa.
This evil thought don't start from here.
Ni tangu kule kwetu kwa baba na mama.
It's from back in our village. My father and my mother, I talked everything down.
Nikazungumuza kuungama kwa kukubali moyoni basi.
You confess accepting in your own heart.
Si kwa sababu ya hizi ndoto tu,
Not only because of the dreams only.
kwa kutaka kuondoka katika mawazo machafu hayo.
Wanting to leave the evil thoughts.
Kwa mashauri mengi hayo nilikuwa na manyonge mengi, mbovu nyingi.
By many counselings, I had a lot of issues with me.
Yesu akaniokoa mpaka kesho bado akiniokoa.
Jesus said me even today and tomorrow.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu mpaka utafute.
It's until you seek your salvation.
Baraka haziji maana
Blessings don't come because some people give.
wengine wanatoa. Ndio nikawaambia lango la kutoka la vitu kutoka limefungwa.
That's I told you. Now we've shut those things going out.
La kuingia lango liko wazi kwa viingiaji.
The door to bring in is open.
Haya, mwingine amesikia huko atoe kitu hiki gunia la kiazi, na ameandika tayari orodha hii, yaenda kule, yaenda kwa watoao vitu.
Now one has heard wherever he is to give something, a bag of, and he has already written a list. It's going to those who give.
Haya, wewe ukiona wenyewe wameitwa wanapewa haya, shika debe lako la kiazi na wewe shika nawe korokoro yako.
Now, when you see people being called and given their items, and you to take your team, you say, why am I not in that list?
Unasema mbona mimi simo ndani? Inafuata orodha ya mwenyewe alitoa kutoka huko, upewe sasa.
He is following the list that was given to
Oh, tuweke kamati ya kugawanya vitu, ni vyako,
you. Make a committee to share it. Is it your own property?
ni vya wenyewe.
It belongs to other people here.
Watoao vitu wameletewa vitu, wewe watoa vitu toa uletewe.
Those who give have been brought for. Do you give something to be given something?
Na Biblia inasema toeni wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
And the Bible says, give people things and you shall be given to.
Amen.
Amen.
Missionary baba yetu wa imani na mama mwanzilishi waliacha watoto wasiende shule mwaka mzima
Our founder, father of faith, missionary, and a founder mother. They've left their children not to go to school the whole year
ili wahubiri wapate tikiti ya kwenda kuhubiri.
for the preachers to get the fare and go for ministry.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wakatuachia baraka.
That's why they left us with blessings.
Tukitumikia Mungu wao tunapata baraka.
Through serving their God, we get blessings.
Hazitakuja bure tu, maana yeye alifanya hivyo, sasa sije tu kwako.
They won't just come freely. Because he did so, now they come freely.
Wewe nawe utende kitu.
You to do something.
Amen.
Amen.
Hazitakuja maana yeye alifanya.
They won't come because he did what Paul said.
Tukifuata alivyo kina Paulo alisema, nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata Kristo.
Follow ye me as I follow Christ.
Tukifuata nyayo zake kumtumikia Mungu wake kama yeye alivyotumika, ndio baraka zitakuja.
When we follow his footprints, serving his God like he served, they won't come because our Father suffered for us.
Hazitakuja maana tuna baba yetu alitumikia Mungu. Sasa sisi ni wa baraka. Wewe unafanya la Mungu.
Now, are you doing that of God?
Hakuna hili.
No, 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 nothing like that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna.
Nothing like that.
Mkono mtupu haurambwi.
An empty hand can't be licked.
Wapeao vitu ni watoao vitu.
Those given things are the ones giving out their own.
Tusomee tena hapo, kuna mwingine hajasikia.
Read for us again the same, okay?
Luka.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Give and shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall men give unto your bosom. For with the same measure that ye mete withal, it shall be measured to you again.
Zezia aliona mlango wa kujenga nyumba hapa.
Pastor Zia saw a door to construct a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona mlango hapa hapa.
He saw a door right here.
Ndugu mmoja akamuuliza,
One brother asked him,
imefika wapi?
where is the level right now?
Akasema imefika hapa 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 hapa.
He said, this level,
Ah, tutakuombea Mungu afanye mlango.
fine, we'll pray for you, go to Mecca.
Akatokea ndugu mmoja
Another brother came out.
akambariki mabati yote.
He blessed him with all the iron sheets.
Wa hapa Mariakani hapa hapa ndugu.
Right from here, Mariakani.
Havikutoka hapa kanisani kwa ndugu mmoja
They didn't come from the church. One brother
akambariki mabati yote kutoka hapa Mariakani hapa.
blessed him with all iron sheets from right in Mariakani.
Ameweka akiba yake, anataka afanye shughuli yake ingine, lakini akasikia sauti, ndugu amekwama pale, wacha nami nimuunge mkono.
He had his saving. He wanted to do his own duties, but he had a voice. Our brother is stuck here, let me second him or join him.
Ndugu huyo amefanikiwa kwa njia nyingi,
That brother has prospered in so many ways.
sitakwambia ni nani.
I won't tell you whoever he is.
Haleluya. Sasa yeye mwenyewe sijui anamjua, anamjua, usimwambie mtu.
Hallelujah. I don't know whether you know him. Don't tell anybody.
Amen. Ameona kufanikiwa kwingi.
Amen. He has prospered a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Anategemeza wenye haki,
He's supporting those who are righteous.
lakini mikono ya wasio haki inavunjwa.
But the arms of the wicked shall be broken.
Ukijizoeza kutenda kitu,
If you learn to do something,
50 yako watenda haki, 100 yako watenda haki.
the 50 shillings you have, you do righteousness. 100 shillings you do what's right for you.
Wajua kuna zaka, kuna shukurani, kuna kufaa jirani.
You know there's tithe and thanks. There's benefit in your neighbor.
Wajizoeza haki, utategemezwa na Bwana Mungu.
You're learning righteousness. You'll be supported by the Lord.
Kutegemezwa maana yake atakupa haja za moyo wako.
Being supported, that means He'll give you heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio muwe watafutao, sio watu mko kushughulikiwa.
That's why be people who seek. Don't be here being provided for.
Bwana Yesu alisema katika Tito 2,
The Lord Jesus said in Titus 2,
anatafuta kujitakasia watu wawe miliki yake takatifu, lakini ni wale wenye juhudi katika Mungu, watafutao, wabishao, wenye kutaka, wenye kiu na njaa, washauri wao, walio wingi wa mashauri.
he's seeking to cleanse himself a people, to be his own peculiar people. But those who are zealous in good works, those who are seeking, and those who knock, those who want, those who are hungry and thirsty, those who are counseled, those who have plenty of counseling.
Isaya akasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, lakini kwa sababu mu watu wa kusemezana, wa kushauriana, kutatakasika, kutatakasika, kutatakasika.
Isaiah said, come we reason together, says the Lord. Though your sins are scarlet, but because you are people who reason out and have counseling, you shall be cleansed and cleansed and cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutatukutika tu hapa ndani, kutakuwa kweupe.
You shall be white and clean.
Amen. Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu una taabu zimekaa, una mambo yamesimama.
Amen. So don't despair because you have problems that have stayed for long, things are stuck on your way.
Angalia, je, mimi ni mtu wa kutafuta?
Look around. Am I one who does seek around?
Je, mimi ni mtu najifunza kutenda haki
Am I learning to do righteousness with the little I have?
kidogo changu? Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu kama hao ambao ndani wana shauku saa yote.
God is seeking for such a people, whereby they are enthusiastic.
Hata Jumapili wanakuja wanawaza, sijui nitapeleka nini.
On Sunday they come think, what will I take to church?
Sukari ile imeletwa kwa ifaa ya wafanyakazi.
The sugar brought for the servants here.
Wewe waja wasema sina sukari nyumbani kwangu.
You come and say you don't have sugar in your home.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Ndio mtaona miji haina maendeleo, njia zinakuwa ngumu, maana mwala visivyo haki.
That's why you'll see homes have no progress. Ways are difficult because you eat what's not right for you to eat.
Haleluya. Mimi nilikuwa hapa.
Hallelujah. I was right here.
Mimi nimekuwa hapa tangu missionary mjumbe.
I've been here. From the time of missionary, our founder father, Rimba, don't go anywhere.
Rimba, wewe usiende mahali, wewe ni mwimbaji, tena wewe ni fundi.
You're a song leader. Again, you're an artisan.
Ikifika Jumamosi umechoka.
Sunday, you're tired.
Basi naweza kukaa nikae nikae na simu raha kusema shida zangu.
So I would stay and stay and stay for more. And it was not easy to share out my issues.
Nilikuwa rahisi mimi kusema shida ya mwingine.
I was easy sharing other people's issues.
Mwingine aseme, mwambie mtumishi, mchungaji, mimi nimelala, lakini mimi hata nimekunywa uji simwambii mtu.
One will say, God tell the servant of God, I've slept. For me, I've taken porridge, but I don't tell anybody.
Lakini nitapeleka shida ya mwenzangu.
But I'll take somebody's problem.
Tafanya kazi kweli kule, lakini Charo anasema nyumbani kwake kuna hili,
We are truly working here. But Charo says, at his home, there's this matter here.
choo yake imeanguka, naomba kama kuna simiti moja.
His latrine has fallen down. At least he's begging for one bag of cement.
Na mimi ni storekeeper wa simiti
Who is the storekeeper for the cement here?
na handaki langu limeanguka,
And my latrine has gone down.
lakini nawaza hii simiti leo tumeipata mifuko 20
But I think today we've got 20 bags of cement here.
na tumekaa mwezi tukiweka oda haijaja, maana pesa hakuna.
And we've stayed for months. Nothing came in the order.
Leo mchungaji ameomba, amefanywa mlango, tumeletewa 20 na tulikuwa tunataka 40, 50.
Today, the man of God has prayed up, our doors open. We wanted 4, but 20 has been brought.
Huo ni kama mswaki tu.
Now that's like something to, again, I put my problem in here.
Tena nitie shida yangu hapo ndani. Mimi nilikuwa nashindwa.
No, I could not speak out my issues.
Mungu nisamee hiyo laana inayozuia mimi.
God forgive me the curse hindering me.
Lakini mwenzangu akisema napeleka mimi.
But when my fellow says, I'll take his issues.
Kuna Yohana anasema,
John says,
naambiwa kama iko mpatie.
I'll be told if you have something with you, you give unto him.
Kama iko nimpatie.
If there's something you give unto him.
Shika, umeambiwa shika.
Now you've been told that you take it.
Lakini mimi sisemi yangu.
But I don't speak my issues.
Naongea ya wenzangu.
I'll speak other people's issues.
Mara nyingine unaenda kwa mchungaji,
At times you go to the man of God.
anafungua Biblia, Rimba soma.
He'll open the Bible, remember read here.
Nimesema shida ya mwenzangu, lakini nafundishwa imani.
I've spoken somebody's problem, but
Ananifundisha imani, Rimba soma.
he'll teach me faith and teach me faith.
Walienda kwa Daudi wakaambiwa, je, mmekuja kunisaidia au mmekuja kunisaliti?
They went to David and they were told, have you come to help me? Or you come to perpetuate me?
Alafu nawaza sasa kule kuleta shida, huo umekuja kusaliti.
Then I think again, now bringing a problem, now you've come to betray.
Hasemi huyu anileta shida, huyu amekuja.
He doesn't say one claim.
Lakini mimi nawaza mwenyewe tu.
I used to think myself,
Tayari siko tayari kusema yangu, lakini sasa tayari
I'm not ready to speak my own, but
walikuja akawauliza,
he asked them. They came, he asked them,
je, mmekuja kuniunga mkono au mmekuja kunisaliti?
have you come to join me hands, or you've come to betray me?
Wakasema sisi tumekuja tu upande wako bwana.
They said, we've come, we are on your side.
Alafu anamaliza Rimba, tufanye kazi
Then he finishes and says, remember, do the work.
kutwa ni imani.
Come evening, it's all about faith.
Huo ndio mshahara huo.
That is the reward. Okay.
Tufanye kazi kutoka asubuhi mpaka jioni.
Let's do the work, but come evening.
Watu kutwa hungoja 500, 1000, sijui huyo ni fundi, lakini kutwa ni imani.
People in the evening wait for some pay, 500 shillings, but evening, it's faith.
Unaamini Bwana Mungu wa atanibariki, ataniokoa.
You believe the Lord God shall bless me. He shall save me.
Maana yake kutwa ni imani.
That means evening faith.
Kutwa uamini Mungu.
At the end of the day, believe in God.
Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki maji yenu na chakula chenu, tena magonjwa ataondoa.
God says, you shall serve the Lord thy God. He'll bless your water and your meat. Again, he'll take away the diseases in your midst.
Kesho atafanya mlango.
Tomorrow he'll make a way.
Basi nikiondoka hapo nimeivaiva.
So when I leave there, I'm very much sober and good to go.
Alafu ndugu ananiambia umesema, nimesema.
Then a brother asked me, have you told me? Yes, I've told him your issues.
Akingojea leo, kesho hajaona. Maana mtu wa Mungu anaomba afanyiwe mlango, anasema huyu Rimba huwa hasemi shida za watu.
Waiting for a number of days, if he doesn't see. Now he says, normally Rimba doesn't share my issues to the man of God.
Nasema lakini nafundishwa imani.
I used to speak, but I was taught about faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye nilimwambia naye anaomba Mungu amfanyie mlango.
And whoever I'm telling all this is praying to God to make a way out.
Kama mlango haujaja atafanyaje?
If the door is not open, what was it to do?
Na akifanywa mlango anasema kuna ndugu alisema alikuwa na shida gani?
Now, when God has made a way,
Oh.
he'll say, where's that brother who said he has a problem?
Ni ndugu fulani, haya muite.
Now, call that brother to come here.
Amefanyiwa mlango sasa.
A door is open here.
Wewe watakapo kwa hapo tayari mlango ufanyike.
You want instantly the door to open because you feel he's so rich of everything.
Nikawa ambaye waona anavyo viko pale, anavyo viko. Amen.
Amen.
Yeye naye anangoja ndugu aje aseme
He's also waiting for brother to come and say, this can benefit someone here.
hiki kinaweza faa ndugu. Oh. Niitie ndugu fulani, ulisema na shida gani yule?
Now call me this brother. He said he has a problem, right?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waja kueleza shida yako kana kwamba waona ndicho kile na kile na kile na kile.
But you come with a problem as if you see the saving somewhere.
Kimetoka wapi?
Where has it come from?
Na magoti sasa.
Now
Wewe uombe na wandugu nao umewashirikisha nao waombe.
people have to pray. You also pray wherever you are.
Lakini wewe waondoka hapo walala usingizi huombi.
But you live there, sleeping so deep, not praying.
Wasema nimeleta shida zangu.
You say, I've shared my problems.
Umeachia mzigo wa kutafutia hao wandugu na wahubiri wa kuombee wao.
You burden other people to seek for you and preachers to pray for you.
Badala wewe nao upige magoti, Mungu, hali hii ya maisha hii ya hodi hodi kwa watu, Mungu niokoe nayo, unisamehe hiyo laana inafunga baraka zangu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe.
Instead of you to kneeling down, God, this life, knocking other people's doors. God, save me from this and forgive me the curse that is blocking my blessings. I'm a sinner. Save me, God.
Na wandugu nao wamekanyaga mafiga na wewe, utaona Mungu anafanya mlango.
And brethren, to accelerating for you, you will see God making a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja alihubiri habari za Zakayo.
One day he preached about Zacchaeus.
Nikaenda Eldoret siku moja.
I went to Eldoret one day.
Akaniambia ende Eldoret kule.
He told me, you go to Eldoret.
Siku moja baba Misha alihubiri habari za Zakayo, mtu mfupi.
One day I found a father preached about this.
Sasa akachambua ufupi wa kimo maana yake ni nini.
So he talked about the shortness in nature.
Nikawa nimelipokea hili.
I received that.
Ukienda Eldoret watakwambia Rimba alikuwa hapa.
When you go to Eldoret, they'll tell you Rimba was here.
Hata leo ukienda kuna wazee huko wanakumbuka huo shuhuda.
Even today, there are elders who remember that message.
Maana nao walijaliwa kupokea.
They were also able to receive.
Anasema huyo alikuja hapa ni kijana alihubiri ujumbe hatujausahau.
He says, a boy came here and preached. We've never forgotten that message.
Amen.
Amen.
Zakayo alikuwa mfupi wa kimo.
Zacchaeus was truly short in stature.
Umati wa watu unamziba haoni.
A multitude was blocking him. He could not see.
Akapanda mkuyu.
He went up a sycamore tree.
Sasa akahubiri mkuyu ni nini?
Now he preached about this sycamore tree here.
Na ufupi wa kimo ni nini? Umati wa watu ni nini?
And the shortness in stature, what does it mean?
Ni zile shida zako zimekuzonga.
The multitude, the problem surrounding you.
Hata kwamba umtolee Mungu hali ya kumpendeza, hizo shida zinakwambia sasa utakula nini jioni?
Giving to God, at least to please him. Now problems tell you what will you eat in the evening.
Hiyo ndio mikuyu hiyo.
That is a sycamore tree. Okay.
Lakini siku moja akasema hakika nitapanda mkuyu huu kamu hatimei.
But one day he said, surely I'll go up the sycamore tree. Lije liwalo na liwe.
Akapanda juu.
He went up a sycamore tree.
Maana yake akatubu zile dhambi alikuwa akizionea aibu.
That means he repented very shameful sins.
Yale uliona ukiyanena ni kama umejiweka uchi, yanazuia uponyaji wake, akayaungama.
What you thought you are stripping of yourself, they are hindering his healing. He confessed.
Na kule kutoa ambako alikuwa anakuogopa, ambako kutamfilisisha mali yake, na kumbe kutoa huko ndio kunafanya ufike kwa Yesu abarikie.
And the giving he feared, that was to take away his property, yet giving that way is what will make Jesus to bless you.
Akatenda, huo ndio mkuyu.
He did. That was a sycamore tree.
Basi nikampokea.
So I received him so much. Okay.
Kumbe mkuyu ni yale ambayo unaona ni mazito.
So the sycamore tree is what is congesting you. Okay.
Dhambi hii hata niende niseme, na kumbe hapo ndio kuna uponyaji wako.
This sin I go and speak out, yet that's why your healing is.
Huo ndio mkuyu wako.
That is a sycamore tree to you.
Na kule kusema leo,
And saying today, no, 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 no.
aibu naiweka kando.
I'm putting the shame aside.
Oh, umepanda mkuyu.
You've gone up the sycamore tree.
Yesu atakuja hapo.
Jesus will come.
Atakuja.
He will come. Okay.
Nikaenda Uganda Mbale.
I went to Uganda in Mbale.
Wanakaa sokoni
They, in the marketplaces,
mpaka mchana, wanakuja lunch.
then they come for lunch.
Wakishakula wanarudi masokoni.
After eating, they go back to the market.
Hapa kazi natulemea.
They work.
Wadada na wandugu wanakaa sokoni huko Mbale Uganda.
Sisters stay in the market in Mbale.
Mchana wanakuja lunch.
Noon, they come for lunch.
Na hawana wanachokileta.
And there's nothing they're bringing.
Maana kulikuwa na ndugu kule na mkewe ni wa Kenya, lakini wanafanya biashara.
Because there was a brother there and his wife, Kenyans, but they were having a business.
Wanaleta magunia ya unga,
They used to bring bags of flour
wameweka bili ya buchari, tunachukua nyama wafanyakazi tule.
and also the meat from the butchery servants used to eat there.
Nikawahubiria habari ya Zakayo.
I preached to them about Zacchaeus.
Wakapokea.
They received surely.
Wakapokea nao.
They received also.
Wakapata fahamu.
They got the understanding.
Nikawaambia baraka zaja kwa kutumikia Mungu.
I told them, blessings come through serving God.
Kula tu vya wengine wameleta hutabarikiwa.
Eating what people have brought won't bless you.
Amen.
Amen.
Oh, kuna ndugu yeye anajenga makanisa.
You know there's a brother constructing churches.
Sasa mwangoja yeye hata plasta imebaki, mwamngoja yeye aje awapigie tena.
Now you are waiting for him. Some little area to plaster. You are waiting for him.
Hamtabarikiwa.
You won't be blessed.
Angaa nao utoe simiti chape plasta.
You to give a packet, a bag of cement. And so they received.
Basi wakapokea. Kukaja kondoo wiki hiyo.
A sheep came the same way.
Mwingine akasema nimeleta kondoo hapa ya Mungu.
One said, I brought a sheep here to God.
Tukaanza kufuga siku hiyo.
We started keeping that day.
Kutoka siku hiyo Mbale ikaja ng'ombe ndi za kufuga.
From that day, Mbale was full of cattle to keep.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakapata ufahamu wa kutumikia Mungu.
They got the understanding to serve God.
Zakayo mtu mfupi.
Zacchaeus, a very short person in stature.
Amen. Na ule umati ni ile mizigo yako, madeni yako, tabu zako zinakufanya hata kutoa changu hiki nitende kwa Yesu.
Amen. And the congregation is your burdens, your debts, the problems you have. They make you that you can't even give something to Jesus.
Ndio mimi nilikuwa nikajiuliza,
I used to ask myself,
kwani Zakayo alikuwa mfupi wa aina gani hata kwamba Yesu asimuone siku zote?
how short was Zacchaeus? Jesus not to see him
Kwani ni macho haya?
physically with his eyes.
Mimi nikiwa hapa hivi, hata mwana wa miaka 2 anatembea na yuko pale nyuma hanioni.
If I'm right here, a 2-year child, I can see him from down there.
Ni mfupi kweli, yuko humu lakini anatembea.
Short, but he's walking around, I can see him.
Na Yesu alikuwa akihubiri akiwa juu au yuko kwa mashua, watu wote wako juu wanamuona.
And Jesus used to preach on a high place. Just on a canoe, people could see him from wherever.
Hata mwana wa mgongoni anamuona Yesu ndio yule.
Even a child on the back could see Jesus preaching.
Ufupi huu wa Zakayo huu ni ufupi wa kimo kweli, huu kimo cha mwili?
Zacchaeus' shortness, was it in stature truly, in such a physically short?
Ah, uongo.
No, it's a lie.
Ni ufupi wa hapa rohoni.
The shortness in the spirit.
Ufupi wa kutofanya ya Mungu.
The shortness not doing that of God.
Hayo ya Mungu unayaogopa.
Of God you fear.
Waona yataharibu mpango yako.
You feel they destroy your plans.
Ndio umati huo sasa.
That is a congregation.
Nikaona laokoa watu.
So I saw the word saving people.
Wanalikumbuka mpaka leo huko.
They still remember even today, wherever they are.
Kama ulijaliwa kukaa hapa na unapokea.
If you're unable to stay here and receive, if you're unable to stay here and receive, one receiving has a lot,
Ulijaliwa kukaa hapa na unapokea. Mtu apokeaye anajaa maneno mengi ya kufaa watu. Lakini wewe ni mwalimu tayari.
but you're already a master.
Amen.
Amen.
Saa hiyo hayatakufaa.
It won't benefit you.
Saa hiyo yana neno hayatakufaa.
Right now, it won't benefit you, but tomorrow, there's an area this what will benefit you.
Lakini kesho kuna mali atakuja atakufaa. Kuna maneno yatanenwa saa hiyo utayaona kama, lakini kujaliwa kuyapokea hiyo ni kweli.
What will be spoken? But if you're able to receive and say, that is true, but you have a spirit getting upon and say, there's a spirit telling you, if it were me, you've gone in a loss.
Na hiyo ni kweli. Lakini wewe una roho kila linenalo wasema ha. Una roho hapo ndani nakwambia kama ni mimi. Umeenda suluhu. Itakuja shida itakujia, hata maarifa huna ya kupingia shetani, maarifa huna.
A problem will come to you. You won't even have the prudence to resist the devil with.
Amen.
Amen.
Lakini ukijaliwa kupokea una maarifa mengi na maarifa bora.
But once you're able to receive, you have a lot of the prudence with it.
Kwa hivyo msiwe watu wa kutafutiwa.
So, don't be people who are sought for.
Nasema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
The Bible says, you seek, you shall find, knock, it shall be open.
Mama mmoja katika Mathayo
One mother in Matthew
15:21 ukiendelea huko chini, Yesu mwana wa Daudi turehemu.
15:21 downwards. Jesus, son of David, have mercy upon us.
Yesu akanyamaza, hakukata tamaa.
Jesus was quiet.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu,
She didn't despair. Jesus, have mercy upon us, son of David.
akanyamaziwa.
Jesus was quiet again.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu, akanyamaziwa.
Jesus, son of David, have mercy upon me. Jesus was quiet again.
Hata Yesu akaingia ndani ya nyumba ya jirani.
Till Jesus got to her house.
Hakuchukia, hakukata tamaa, akaingia na yeye humo ndani.
She didn't hush, she didn't faint. She got with him in the house.
Unirehemu.
Have mercy upon me.
Yesu akashangaa na mama huyu kumnyamazia kote.
Jesus was surprised, truly. All the silence again.
Imani yake ni kubwa.
Her faith must be very great.
Haya, hilo aliloambiwa nalo hilo
Now, what she was told again from there
ni bomu ya kuwa hata useme kama nivyo wokovu ni basi.
was a bomb to blow someone and say it's enough.
Akaambiwa, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto na uwatupie umbwa.
She was told, Mama, it's not good to take the children's food and casting to dogs. Really?
Yesu anamwangalia, amemnyamazia tangu huko.
Jesus was looking at her. All the silence from that end.
Hata wanafunzi wamwambia mwache, anapiga kelele nyuma yetu, mwache.
The disciples said, you let her. She is shouting behind us. You leave her.
Wanafunzi wamechoka naye, na kumbe Yesu hachoki na mtu.
The disciples were tired with her. Yet Jesus will never tire with somebody.
Yesu hachoki na mtu.
Jesus will never tire with you.
Bwana Yesu hachoki na mtu.
The Lord Jesus can't tire with you.
Bwana Yesu hachoki na mtu.
Jesus can't tire with you.
Umechoka wewe kumuita, lakini ita.
You are tired to call, but continue.
Mradi shida yako haijaondoka, muite.
So long as you still have a problem, you call.
Yeye hachoki na mtu.
He'll Never be tired with anybody.
Yesu hatoki na mtu.
Jesus doesn't tire with anybody.
Bwana Yesu alikuja kuokoa kilichopotea.
Jesus came to save.
Mwite, mwite.
What is lost, he came to save.
Hata kama shida haijaokoka, endelea kuita, endelea kutubu mbele zake, endelea kutubu, endelea kumuita.
You go calling and calling. Continue repenting before him. Continue repenting. Continue calling upon him.
Akikuona umeinsist, umekaza kumuita, na kuna jambo ndilo limemfanya asikusikie, atakwambia tengeneza hili.
When he sees you intensively, you've intensified calling him, and there's something making you not to hear, he'll tell you, amend this matter here.
Kama yule mama yule.
Like that mother.
Yesu akamwambia si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwatupia umbwa.
Jesus told her, it's not good taking children's food and taking and casting to dogs.
Mama naye akajaliwa, ni kweli Bwana, lakini hata umbwa si hula makombo yaangukayo chini ya meza ya bwana zake.
The mother was enabled. It's true, master. But even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akashangaa.
Jesus was really surprised.
Maana yake alikubali unyonge wake, alikubali dhambi yake, akubali mimi ni mwenye dhambi, alikubali mimi ni mchafu, hakujihesabia haki, hakujidhani kufika.
The meaning, she accepted her frailness. She accepted her sin. She accepted I'm a sinner. She accepted I'm so unclean. She didn't justify herself. She didn't think she has attained.
Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, enda zako kwa amani, mwanao ni mzima.
Jesus said, Mama, thou faith has healed you. You go thy way in peace. Your child is okay.
Mwanawe akapona kutoka siku.
Her child was healed from that moment.
Kubisha kusikochoka, kutafuta kusikochoka, si kutafutiwa.
Knocking without tiring. Seeking without tiring. Not being sought for.
Alitafuta, alibisha mwenyewe huyu.
She sought and knocked herself.
Hata wanafunzi walikuwa wamechoka,
Even the disciples were tired with her.
lakini akaendelea kubisha.
But she went ahead knocking and knocking.
Alifunguliwa, alifunguliwa, alifunguliwa.
She was open for. She was open for.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu, hata hilo unaweza kumwomba Bwana Yesu.
So when we go to pray to God, you can also pray upon this to Jesus.
Mbona mimi ni mtu wa kutafutiwa?
Why am I one being sought for?
Niumbie moyo wenye juhudi utafutao,
Create in me a spirit with a zeal to seek.
nisiwe mtu wa kutafutiwa.
I should not be one people provide for me, burdening people with my issues.
Mizigo yangu naitwika wengine. Nijalie roho yenye juhudi katika mema, yenye kutafuta.
Enable me a spirit with a zeal in good and seeking around.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alimaliza kazi Bwana wetu Yesu.
Jesus finished up the work.
Lakini alisema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
But he said, you seek, you shall find. Knock, you shall open for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndicho kilichoniokoa mimi,
That is it. That's what saved me.
ndicho kilichoniokoa,
That's what saved me.
kutafuta kwa mtu binafsi
Seeking as an individual.
mpaka leo ndicho kinaniokoa.
Even today. That's what saved me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukaenda kumwomba Mungu wetu, bahasha ziko hapa, zingine ziko pale, wameleta, tuwaombee wenyewe nao wakiwa wanaomba huko, tunawaombea na hao wenyewe nao wawe magotini.
So when you go to pray to God, the prayer requests are here. Some are there in the books. They've brought their prayers. We pray for them. Them to praying wherever they are. We pray for them and them too to be on knees.
Bwana atafanya,
The Lord will do something.
Bwana atafanya.
The Lord will do something.
Akawauliza, jepesi ni lipi?
He asked them, which one is cheaper then?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na uende?
Telling one, you're forgiven your sins, or get up and walk.
Jepesi ni lipi?
Which one is cheaper here?
Haleluya.
Hallelujah.
Jepesi ni kusamehewa dhambi.
The cheapest is being forgiven your sins.
Maana ndicho kilichomleta Yesu duniani, kuokoa watu na dhambi zao.
Because that's what brought Jesus on earth, to save people from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili mjue kwamba mwana wa Adamu ana amri duniani ya kusamehe dhambi, haya simama uende.
But for you to know the Son of Man has the power to forgive sin, you get up and walk.
Akasimama huo.
He got up and walked.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
And it's the same yesterday and today and forever and ever.
Muwe na wokovu wa kujitafutia wenyewe, kuamini wewe mwenyewe binafsi yako.
Have your own seek your salvation.
Maana atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa, au ambaye atapewa.
Because one seeking shall be open, shall find. One asking shall be given, one knocking shall be opened for.
Ndio hao wameomba watapewa,
They've asked, they'll be given here.
wamebisha watafunguliwa.
They've knocked, they'll be opened for.
Tunaomba nao huko nao wapige magoti.
As we pray them to wherever they are, they should kneel down and pray.
Haleluya. Kwa hivyo tukaenda kumwomba Mungu wetu.
Hallelujah. So when we go and pray to our God, prayer requests are all here.
Barua ziko hapa, ziko pale. Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atupe amani katika nchi yetu.
Again, God, to give us peace in our nation.
Amani, amani atupe.
Peace. Peace, let him give us.
Yaliyoko Mungu atuokoe nayo.
What is there God to save us from?
Awape wakubwa kwa wadogo utulivu.
And give all the tranquility.
Awape utulivu wakubwa kwa wadogo.
Let him give all the tranquility.
Awape utulivu.
Let him give them the tranquility.
Hali hii ya maisha si ile, na ni dunia nzima.
The cost of life is not that good. The whole world globally.
Mungu awape wakubwa kwa wadogo utulivu, na Mungu atuvushe kwa hali ya maisha iliyoko duniani kote.
God to give all the tranquility. And God to cross us from the state of life we have in the whole world.
Tangu corona
From the pandemic time.
ilifunga kampuni nyingi
The pandemic locked so many companies.
na uharibifu mwingi ukafanyika.
And a lot of destruction happened.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
So
tawala nyingi kuinuka,
many governments, at least being stable, they're working so hard to establish everything and stabilize.
ndio ziko mbioni sasa kuinuka. Sasa biashara ziliharibika, kampuni zilifungwa, mapato hayakuwa yale.
The businesses were destroyed. The companies were locked. The income was not that good.
Ndio corona ilipoisha,
When the pandemic came to the end,
ikabidi
now they were forced.
watu wamekosa kazi, inabidi waingie madeni.
People had no job, they got to debt.
Wengine kampuni zimesimama, inabidi waingie madeni ya kusomesha watoto.
Some who were working in the companies that are locked, they had to get to debts, schooling their children.
Hivyo hivyo hata tawala za dunia nao namna hiyo.
The government in the same case.
Ndio watawalao wana mizigo mingi
That's why those leading and ruling have a lot of burden.
ya kutafuta kuja kwa hali ya kawaida.
They are seeking to come back and recover to the normal state.
Ndio yatakikana tutulie na kuomba Mungu atusaidie.
That's why you ought to be settled and praying to God to help.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili tuvuke hali ngumu iliyoko.
That we may cross from this difficulty.
Kwa hivyo tuombeni Mungu
So we pray to God
awape wakubwa kwa wadogo kutulia,
to give all the tranquility,
kampuni ziinuke,
the companies to be established,
maana hizo ndio zinaleta mapato ya nchi.
because that's what brings the investment of the country.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili fedha ipatikane ya maendeleo yale na yale na yale na yale na yale tunayotaka.
So that the money to be found for the progress and development everywhere.
Bila kuomba haitawezekana.
Without prayers, it won't work.
Lakini sisi wachache tukimwomba Mungu wetu atafanya.
But for us few, once we pray to our God, He'll do something.
Sisi wachache tukipiga magoti tukimwomba Mungu wetu atafanya.
The few of us will kneel down and pray to our God. He'll make something happen.
Atafanya.
He'll make something happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa.
Again, the Lord our God, to save us from all not good.
Ombi hili hatuliache, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
We won't forsake all not worth the Lord to save us from.
Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not worth the Lord to save us from.
Mabarabarani, mijini,
On the roads, in the cities,
mashuleni yamefungwa leo.
in school, they are closed today.
Wiki ile ijayo ya kesho kutwa wanafungua.
After tomorrow's week, they'll be opening it.
Tunashukuru kwa maombi, wamesafiri salama, wamerudi manyumbani watoto wetu na walimu.
We are grateful by their prayers, they've gone back home safely.
Hatukusikia visanga vya hapa na pale.
We didn't hear any drama on the roads.
Hivyo hivyo Mungu awaregeshe tena mashuleni kwa amani zinapofunguliwa.
In the same way, God to take them back to school safely.
Ni maombi yetu sisi wachache tunamuomba Mungu na atafanya.
It's our prayers here. A few of us, we pray to God, and He'll do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya.
He'll make it happen.
Atafanya.
He'll make it happen.
Atuokoe kila lisilo la kufaa ndani ya kanisa, hata nje tawala zote.
Let Him save us. All not worthy. In the church, even outside, all over the world.
Bwana atuponye na kila swala lisilo la kufaa, atangue makusudi yasiyo ya kufaa na abatilishe kila mashauri yasiyo ya kufaa,
The Lord to heal us from all not good. Let Him destroy non-effect counsel and destroy, bring clear all not good, and the Lord Jesus will do that.
na Bwana Yesu atafanya. Mungu wetu amwanzishe atafanya.
Our God of the founder will do all that.
Amen. Na kama una lako tia hapo ndani, lile hukuleta maombi litie hapo ndani, tie hapo ndani.
Amen. If you have your own to include in the prayers, what you didn't bring a prayer request, include in the prayers. Include in the prayers.
Mungu wetu asiye na upendeleo atafanya.
Our God, who is no respect of persons, shall make it happen.
Na waomba tugeuke tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to turn around and pray to our God.
Sie Baba haja za wote walioleta Bwana kawatimizie, kawaponye, kawatimizie Bwana Yesu haja za mioyo Yesu, haja za mioyo.
Na kutuliza nchi yetu Mungu, kwa hekima, mpe hekima, rekebisha yaliyopo ambayo wameyaona sio hekima. Umemweka mahali pale kuhurumia mtendea kazi ainuke kukaa chini. Baba asiwe na hali ya kujitafutia yeye, muokoe Baba kule kujitafuta yeye, kule kujitafutia yeye, ambapo jicho lako limeona iliyo bure, bure, ndio bure. Muokoe Bwana, muokoe, muweka mahali pa nafasi ile ili wakae wanyonge, wanono wainuke, si yeye Bwana Yesu, dhuluma kwa wanyonge, dhuluma kwa wanyonge, dhuluma kwa watu wetu. Baba, uokoe kuku, dhuluma kwa ng'ombe, ponye Baba, Baba uokoe wananchi. Ndiye Bwana, kwa jina lako. Asante Mwokozi, timiza kila hali, amani tukushukuru, utende, tunakushukuru Mungu wetu, timiza, kutenda, asante Mungu, kutimiza, tenda, asante, timiza, tunakushukuru Mungu, timiza, asante Baba, asante. Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini ya kwamba tukiomba hivyo Mungu wetu amesikia.
We believe once we pray that way, our God has heard.
Tarudi hapo hapo, maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtaona, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
I'll go back to the same. Because he said, you ask, it shall be given. Knock, it shall be opened for you. Then you ask, it shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Tumebisha, tunaamini atafungua.
We've knocked, we believe that he'll open for us.
Tumeomba, tunaamini tumepata.
We've asked, believing that we've received.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alisema yeye mwenyewe, si mwanadamu alisema, yeye mwenyewe ndiye alisema.
And he said himself, it's not a human being who said, but God himself who said.
Na sisi ni wanawe.
We are his family.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada.
And a brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako ulivyotupenda Baba, hata ukaiweka siku ya leo siku ya maombi kwa ajili ya shida mbalimbali. Baba, nakushukuru kwa sababu umempa mtumishi wako Baba kuweza Bwana kufundisha ili tukaweze kuelewa tunachokiombea. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninaamini kila goti lililopigwa, kila neno lililotajwa, Bwana Yesu unaenda Bwana kufungua, palipofungwa unaenda Bwana kupafungua, na ombi Bwana linaenda kupokelewa. Asante Mungu wa mwanzilishi, na kuomba ukaweze Bwana kwenda kufinika nyumba ya mwanzilishi wako na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako ukazidi Bwana kuifinika, ili akaweze Bwana kutupa hilo neno likaweze kutufaa katika maisha yetu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama tumeanza pamoja nasi nawe hivi sasa Baba, tumefika kikomo, tunaenda kufumukana kurudi sehemu zetu tulipotoka. Baba, nakuomba ukaweze kutusafirisha kwa amani na tukaweze kuwa na usiku wa amani tukiendelea kutafakari hilo neno. Nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen. Amen.